Mara nyingi Kristu huwa yupo pamoja nasi katika njia ama katika hali ya kutoonekana. Wakati mwingine tumejinyima baraka, maana Kristu yupo kati ya watu, yupo kwa wenzetu. Kwa hiyo tunapofanya tendo kama hilo wafuasi wa Emau walivyofanya, tunakuwa tunampokea Kristo. Hatuwezi tukajua ni nani huyo ambaye yuko pamoja nasi. Ndiyo maana baada ya kumkaribisha macho yao yalifumbuka, wakajawa neema na wakaenda nje kutangaza habari za Kristo mfufuka, wakaanza kuihubiri Injili. Kwa hiyo na sisi katika maisha yetu tunaalikwa kufumbua macho yetu, neno la Mungu tulihubiri kwa wenzetu, na si katika maneno tu, bali kwa matendo yetu. Siku ya leo hapa parokiani kwetu Sirari tumebahatika kuwa na wageni kutoka kigango cha Ramadi, kwaya ya Mtakatifu Petro Mtume. Na pia siku ya leo ndiyo siku ya kuhitimisha uzinduzi wa albamu ya kwaya Watakatifu Mashahidi wa Uganda, na mgeni rasmi amekuwa Mr. John Gimunta kutoka Tarime. Zoezi limeenda vizuri. Tunamshukuru mgeni rasmi, tunawashukuru wote waliofanikisha ili zoezi. Mwenyezi Mungu awabariki. Basi leo pia wana shirika la Huruma ya Mungu walikuwa wanasherehekea sikukuu yao. Ndio maana nikasema huruma ya Mungu ituingie, tuwe na moyo wa kusamehe jinsi Mungu alivyotusamehe, anavyotusamehe sisi, nasi tufanye hivyo hivyo. Maana tunaambiwa katika sala, mkiwasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe.
Mimi naitwa John Gimunta na niliombwa na kwaya ya Mtakatifu Mashahidi wa Uganda kuwa mgeni rasmi katika kuichangia ili kuimarisha mfuko wao ili waweze kujitegemea. Na hapa ninapoongea niko parokia ya Sirari. Katika parokia hii na hasa niliomba na kwaya ya Mtakatifu wa Mashahidi wa Uganda wakiwa na lengo kwamba waweze kujiimarisha kiuchumi ili wasiwe tegemezi, waweze kueneza injili ya Bwana bila kupata shida. Kwa hiyo wakaniomba kwamba wanategemea kupata kipato cha shilingi milioni 15 ili ziweze kutosheleza kuanzisha miradi mitatu ambayo walikuwa wameplani.
Naendeleaje? Umekuja
Mradi wa kwanza ni wa mashine ya kusaga. Mradi wa pili ilikuwa ni stationery, na mradi wa tatu ni kununua matarumbeta kwa ajili ya kusherehesha hasa maharusi na vitu vingine vinavyokuwa vimefanyika katika eneo hili la Sirari. Ninashukuru hasa Wakristo wa wote wa parokia Sirari pamoja na baba paroko pamoja na marafiki zangu wote waliofika siku ya leo, hususani tuliokuwa tumewaalika kuniunga mkono na hatimaye tukaweza kufikia kuvuka lengo la zaidi ya milioni 15 tukafikia milioni 18.
Kwa jina naitwa Laurenti Nyabrengeti, ni muumini wa parokia Mtakatifu Mikaeli Sirari, dhehebu la RC. Katika tukio la leo ni kwamba kwaya yetu ya Mashahidi wa Uganda ilikuwa inazindua uzinduzi wa albamu yao kwa ajili ya uinjilisti wa kutangaza Kristo, na pia katika kwaya hiyo mimi ni mlinzi wake. Tulimuomba ndugu yetu John Gimunta kwa ajili ya kuja kusimamia zoezi hili kama mgeni rasmi, na alikubali, na napenda kukabidhi hundi hii hivi leo naitoa keshi yenye thamani ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya kumtangaza Kristo. Waamini wote, naomba wote tuwe na mapenzi mema, kwamba tukijua kupokea tujue pia na kutoa. Hapo Mungu atakuwa anatujalia mengi. Kulingana na Mwenyezi Mungu alivyoweza kugusa watu, kila mtu, tumeweza kuvuka malengo hayo kutoka milioni 15 hivi sasa imefika milioni 18.
Naitwa Rosa Chacha Mchuma kutoka parokia Mtakatifu Mikaeli Sirari, kwaya ya Takatifu Mashahidi wa Uganda, parokia Mtakatifu Mikaeli Sirari. Kwaya ilikuwa inazindua ni kwaya yetu ambayo ni kwaya ya Takatifu Mashahidi wa Uganda, parokia Mtakatifu Mikaeli Sirari. Wito wangu, napenda kuwaasa wanadamu wote kwa ujumla na watu wote kwa ujumla. Kila mtu anajua kwamba kumsifu Mungu ni njia pekee ya kuweza kuvuka daraja, siku moja tukaweza kufikia ufalme wa Mwenyezi Mungu. Watu waweze kujitolea kuimba. Kama unaitwa kuimba, basi muimbie Mungu. Huwezi ukapungukiwa kitu chochote katika hali ya kuimba. Na vile vile kuimba ni kusali mara mbili kama Mtakatifu Teresia anavyotuasa kwamba unapoimba unasali mara mbili. Kwa hiyo nawaambia watu wote wamshukuru Mungu wakati wote na saa yoyote ile.
Naitwa Mrimi Zabroni, katibu wa mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini wa Mheshimiwa John Heche. Leo tulikuwa na harambee ambayo ilikuwa inahitimishwa leo kwa sababu tarehe 24 mwezi wa pili Mheshimiwa Heche alikuja hapa kanisani na akatoa ahadi ya shilingi milioni 1. Kwa leo mimi kama katibu wake nimekuja kwenye harambee hii ilikuwa inahitimishwa leo na mgeni rasmi aliyekuwepo kwa ajili ya kuja kuikabidhi hiyo shilingi milioni 1. Kwa ujumla nawatakia wanakwaya wa mashahidi wa Uganda mafanikio mema na shughuli njema katika ujenzi wa kanisa hili la Roman Catholic.